Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. God bless you wherever you are. Ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kwa neema ya Bwana siku ya leo tena Mungu wa mbingu na nchi ametupatia kibali cha kuwa mahali hapa, na hakika yake tutauona mkono wa Mungu na Bwana atakugusa. Na tunamshukuru Mungu tena kwa neema hii kubwa. Tumekuja naye mchungaji Dina, ni mchungaji mlezi wa madhabahu, yeye pamoja na mchungaji Michael. Na leo tunaye mchungaji Dina hapa. Wacha akusalimie na afungue kipindi chetu kwa maombi, alafu tuanze sasa. Karibu mama mchungaji.
Asante mtumishi wa Mungu. Shalom.
Shalom, uwe na amani.
Amina. Niwakaribishe wasikilizaji wetu, watoto wetu, wana wa Mungu kwa ajili ya kipindi hichi na ibada hii.
Amen. Amen.
Rehema za Bwana na huruma za Bwana zikatufikirie wakati huu.
Amen.
Wacha tuombe kwa ajili ya ufunguzi. Baba mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao wakati una majira haya Bwana wapo kwenye redio zao wakisikiliza neema yako Bwana ambayo Mungu umeweka kwa mtumishi wako. Wakati huu Jehova wanapokwenda kusikia neno lako linasema imani huja kwa kusikia. Nami naomba rehema zako Yesu zisiwapungukie. Yoyote aliye na mzigo Bwana Yesu akatuliwe usiku wa leo. Yoyote anayetaka hekima na aipate mahali hapa, e Bwana Mtakatifu, nenda ukaseme na watoto wako, kawafungue vifungo vyao, kawaweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini kwamba Bwana utakwenda kufanya zaidi ya haya. Heshima na utukufu zina wewe, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen and amen.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Pastor Dina.
Amina. Amina.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako na tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko pamoja hapa. Popote pale msikilizaji ulipo, unapotusikia kwenye jiji la Mwanza, mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na shule ya Alliance Girls.
Amen. Amina.
Hapo ndipo madhabahu ya Bwana ilipo. Popote unapotokea kwenye jiji la Mwanza unaweza ukafika madhabahuni. Siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri kubwa mno, ilikuwa ni ibada ya ishara na miujiza, na hakika yake tumemwona Mungu katika eneo la ishara na miujiza.
Amen.
Amewatendea watu kweli kweli, amewafanyia watu kweli kweli.
Kabisa.
Mungu amefungua watu, Bwana amesema na watu katika unabii kwa namna ya ajabu. Oh, tumepatana na shuhuda nyingi sana. Kuna watu walikuwa na shida kwenye figo, Bwana amewatendea. Kuna watu uchumi wao ulikuwa umekamatwa, wanasema miaka zaidi ya 10 hawapatagi hela ya maendeleo, wanapataga hela ya kula tu, lakini Bwana akatenda kwao, wameshuhudia.
Amen. Ndio. Amen.
Kuna mtu ameshuhudia leo, anasema watoto wake walikuwa na shida, hawalali usiku, wakiamka wanalia, alafu wanamwambia mama tunaogopa hiyo, wanalia hawalali, analia kwa machozi, alikuwa anashuhudia kwa furaha, anamshukuru Mungu.
Ndio.
Bwana kweli ametenda maajabu. Kuna mwanamke mwingine amekuja, wakati namuombea nikamwambia anyooshe mikono, akasema mkono hawezi kunyoosha.
Amen.
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia mkono huu uko hivi au nyooki miaka 9 sasa. Nikamwambia sasa Yesu umemkutana naye, nyoosha mkono.
Ndio, ndio.
Akanyoosha mkono ukanyooka. Kwanza moyoni mwangu nilisikia raha kweli, nikasema hakika Yesu yu hai milele na milele.
Amen.
Na hata kama anasikiliza sasa hivi, namwambia Yesu Kristo anaweza kufanya chochote, ataunganisha mifupa.
Amin, amin.
Yeye ndiye Mungu mwenye spare ya kila kitu kwenye mwili.
Ndio.
Lakini katika unabii nimepata shuhuda mbalimbali hapa. Alikuwa ananiambia mchungaji Dina kwamba kuna watu walikuja kumwambia kwamba yale ambayo tulikuwa tunaongea nao ndio yaliyokuwa yanafanyika, lakini hata wao pia walithibitisha. Kuna kijana mmoja amekuja pia alikuwa na shida ya moyo, anasema mapigo ya moyo huwa haya stop, yana spidi kubwa kama vile anakimbia muda wote na masaa yote, lakini kwa maombi ameondoka na ushuhuda wake, na wengi wameondoka na shuhuda zao, na Yesu Kristo amefanya katika Jumapili ya leo ya ishara na miujiza. Na kuna wengine ambao Bwana ameniambia anakwenda kuwapa ndoa, kuna wengine ambao Bwana ameniambia anakwenda kuwavusha viwango fulani, kuna wengine ambao Bwana anaenda kuwatendea miujiza na maajabu, na Yesu Kristo atawatendea kweli kweli na maajabu yake yataonekana. Mchungaji Alfred, Yesu Kristo ameamua mwaka huu atakubariki na baraka nyingi ambazo hautakaa ukahesabu.
Amen.
Mungu akubariki pia. Okay, tuko na pia na mtumishi wa Mungu Pastor Alfred, na yeye Mungu wa mbingu na nchi Ambariki kwa sababu ndiye mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia mambo yote ya media kuhakikisha tuko hapa na tunaendelea. Ninathamini kazi anayoifanya katika ufalme wa Mungu, na Mungu amtunze na kumhifadhi. Tumekuwa na mfululizo wetu wa somo la utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Na tumekuwa na sehemu ya kwanza, tumekuwa na sehemu ya pili, alafu Ijumaa hii tulikuwa na marudio ya sehemu ya kwanza, nafikiri mtumishi wa Mungu. Yes, tulifanya marudio ya sehemu ya kwanza. Kwa hiyo siku ya leo ndio tunaingia sasa sehemu ya tatu ya utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Nilikwambia saa yote ile maandiko yanasema mtawaangalia kwa matunda yao. Mtumishi wa Mungu yote asiye kuhubiri kuhusu utakatifu, asiye kuambia kuhusu maisha baada ya maisha haya, anakudanganya.
Amina.
Hata kama akiwa na unabii wa aina gani.
Ndio.
Actually unaweza mchungaji ukawapatia ushuhuda yule dada ambaye nilizungumza naye nikamwambia naona adui amekamata eneo lako la ndoa.
Ndio. Leo nilikuwa namshuhudia mtumishi, nikamwambia, lakini mtumishi hakutumia maiki.
Ndio.
Akaniambia maiki zilikuwa hazisemi. Nikamwambia hapana, ukutumia maiki, ulisema polepole. Akaniambia namshukuru Mungu kwa sababu ameniona, ninaamini Mungu kila kitu atakimaliza.
Amen.
Nikamwambia nilisikia mchungaji aliniambia kwamba nilipofika tu akaniambia una ndoa, naona taraka. Nikamwambia ni kweli, mpaka sasa hivi ndugu wa mume wangu hawataki niwepo kwenye ndoa yangu. Wanasema huyu sio mwanamke sahihi. Alafu na hata na juzi hapa tumetoka kugombana sana, nasema ninakung'ang'ania tu lakini familia yangu haitaki.
Ndugu zangu.
Imeshasema wewe sio mwanamke sahihi. Lakini nilipofika tu mchungaji akaniita, mtuma akaniita akaniambia naona roho ya taraka. Kwa hiyo kama Mungu ameliona hili, najua Mungu atafanya makubwa. Nikamwambia endelea kumwamini Mungu.
Amen. Na mimi nataka nikuhakikishie na nimhakikishie hata kama nasikiliza redio sasa, Bwana amemaliza vyote vyote vyote.
Amina. Amen.
Mungu aliyemuona hawezi kuacha kumsaidia.
Amen.
Kwa hiyo nimekwambia hata kama mtumishi wa Mungu akiwa na unabii wa aina hiyo, anakuona na anakuambia nini kinasumbua.
Amina.
Anasema jana yake walikuwa wanagombana na nikamwambia, nikamfika nikamwambia wewe naona talaka inakufuata.
Ndio.
Hata kama nikiwa na unabii mkubwa kiasi gani na nguvu ya kuona mambo ya sirini, kama sitakwambia kuhusu maisha baada ya maisha haya, ni hesabu kama matapeli wengine wa Injili. Lakini sasa kuzungumza mambo hayo, nataka tu Yesu akusaidie na akufungue pale ulipo, na Mungu akufanye kuwa mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ibada ya leo ya ishara na miujiza imekuwa ni kubwa na ya maajabu na ishara nyingi.
Amina.
Nafikiri umeanza kusikia introduction ya mambo yaliyotokea, na tutakupigia shuhuda hizo siku ya Ijumaa. Utasikiliza shuhuda hizo, ama ziko tayari mtu wa Mungu? Nafikiri bado. Yes, Ijumaa tutasikiliza shuhuda zote ambazo zimefanyika leo kwenye ibada hii, na utaona Mungu alivyotenda.
Amina.
Sasa nataka tuingie sehemu ya tatu ya somo letu, utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Na hapa kwenye kitabu hiki tumeandika swali, kwa nini utakatifu ni nguzo ya maisha ya Mkristo? Na tukaandika tukasema swali hili litajibiwa kama ifuatavyo. Kama nilivyokuambia, Mungu ametupatia neema ya kuandika kitabu hiki kwa sababu ni nguzo, ni ufunguo wa maisha, ni ufunguo wa maisha. Hakuna maisha kama hakuna utakatifu. Na swali hili likajibiwa kama ifuatavyo. Maana tukasema utakatifu ndio unamfanya mwanadamu awe na mahusiano mazuri na ushirika na Mungu. Mwanadamu asipokuwa mtakatifu katika matendo na mwenendo ni alama uhusiano wake na Mungu. Mwanadamu anapokuwa na mahusiano na mtakatifu katika mwenendo wake ni alama ya uhusiano wake mzuri na Mungu aliyemuita. Mungu anataka tufanye matendo yanayompendeza. Hii inaimarisha uhusiano wetu sisi na yeye, sio? Unaelewa? Na ukiwa mwanadamu ana mahusiano mazuri na Mungu, kuna uhakika wa kuishi maisha mazuri sawa sawa na mapenzi na mawazo na makusudi ya Mungu. Yaani maisha yenye amani, maisha yenye tumaini na maisha yenye mwelekeo sahihi.
Amen.
Hautapata maisha yenye amani, tumaini na mwelekeo sahihi kama hujawekeza kwenye eneo la utakatifu.
Amina.
Ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4, maandiko yanasema, ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo safi. Zaburi anauliza, ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Katika mlima wa Bwana ni mahali ambapo watu wao wanasimama kwa ajili ya kupokea majibu.
Amen.
Zamani watu walikuwa wanaenda mlimani kwa ajili ya kumwomba Mungu. Zamani watu walikuwa wanapeleka mlimani sadaka na dhabihu za kuteketeza, wanachoma huko.
Ndio.
Wanapeleka kondoo wanateketeza, wanapeleka ng'ombe wanateketeza milimani. Na hata unaona watumishi wengi wa Mungu walikuwa wanaenda mlimani. Unaona kuna mlima Nebo ambao Musa alikutana na Mungu huko.
Ndio.
Kuna mlima Sinai ambako Musa alikutana na Mungu akaandika amri 10 za Mungu. Kwa hiyo anaposema ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana, maana yake ni nani atakayesimama katika eneo la kupokea vitu vitokavyo kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa sababu ili upate vitu lazima uende kwenye mlima wa Mungu. Hata kwenye mlima Moria ambao mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipanda, akapanda na mwanae Isaka kwenda kumtoa sadaka.
Ndio.
Akapanda na mwanae Isaka bila mwanakondoo, kuni wanazo, kisu wanacho, kiberiti wanacho, na kila kitu wanacho.
Ndio.
Sadaka ndio hawana. Wakaenda juu ya mlima wa nani? Wa Mungu.
Kwa Mungu.
Wakaenda mlimani pa Bwana. Mtoto wake na Isaka anamuuliza baba, kondoo wa sadaka yuko wapi? Anamwambia Bwana atajitwalia. Na kweli wakafika kwenye mlima, Bwana akajitwalia.
Amen.
Wakaita mlima ule Moria, wakasema ni Yehova Yire, kwa kuwa inafanya nini?
Inawezekana, inapatikana.
Inapatikana. Sio? Inapatikana.
Inapatikana.
Na Mungu akaleta. Kwa hiyo anaposema ni nani atakayepanda kwenye mlima wa Bwana, anamaanisha ni nani atakayeenda kwenye eneo la kupokea. Unataka ndoa, ni nani atakayepokea ndoa? Ni nani atakayepokea kazi?
Amen.
Ni nani atakayepokea vitu vya Mungu?
Amina.
Ni nani atakayepokea tumaini?
Ndio.
Atakayepokea hope, atakayepokea mwelekeo sahihi wa maisha? Anasema ni yule mwenye mikono safi na mwenye moyo safi. Kitabu cha Zaburi 24 mstari mpaka wa 4.
Amen.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwa andiko hili kwamba watu wa aina ambao wanaweza kupanda katika mlima wa Bwana na kusimama patakatifu pake na kupokea vitu vya kimungu ni wale wenye mikono safi na wenye moyo safi.
Ndio.
Mikono safi na moyo safi, tafsiri yake ni watakatifu wa Mungu.
Amina.
Yes, tafsiri yake ni watakatifu ambao wameamua kuishi maisha matakatifu, ambao wameamua kuishi maisha matakatifu na wameamua utakatifu kuwa nguzo ya maisha yao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14, kuna kitu hapa ambacho watu wa Mungu wao wanasoma vibaya na wengine wanafundishwa vibaya. Hebu tusome kitabu cha Waebrania 12. Maandiko yanasema hivi, 12:14 Waebrania.
Ndio.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Koma, nataka tusome kama ilivyoandikwa.
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Wote.
Alafu hapo kuna kituo kidogo ama koma.
Amina.
Alafu anasema na huo utakatifu, koma, are you there?
Amen.
Ambao hapana mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa nao kituo.
Amina.
Umesikia namna tulivyosoma hiyo?
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote ni jambo moja.
Amina.
Tafuteni utakatifu ni jambo la pili, ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kumuona Mungu mpaka utakatifu. Hakuna mwenye access ya kukutana na Mungu kama hauna utakatifu.
Utakatifu.
Hautapata neema ya kukutana na Mungu kama hauna utakatifu.
Utakatifu.
Kwa hiyo utakatifu ni jambo moja, amani na watu wote ni jambo la pili. Kwa hiyo tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote wanaowazunguka, kuwa na amani na watu wote ambao ni nyumbani kwako, kuwa na amani. Leo nilikuwa nawafundisha watenda kazi kanisani, nikawaambia kuna saa mwanadamu unatakiwa kumpatia nafasi ya kuwa mwanadamu, na hii itakusaidia kuwa na amani na watu wote.
Mwanadamu.
Unajua ni kweli alinisengenya lakini ni mtu. Kai mayanda basi otaya.
Amina, amina, amina.
Ni kweli alinisengenya lakini ni mwanadamu.
Amina.
Ni mwanadamu na madhaifu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nina amri na natakiwa kumsamehe na natakiwa kutafuta kuwa na amani naye.
Kweli. Amen.
Kwa sababu Biblia hatujaambiwa nendeni mkajadiliane muwe na amani na watu wote.
Amina.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Hatujasema amani nyinyi kaeni atakapokuja kuwaomba msamaha muwe na amani na watu wote. Hapo hajawaomba msamaha, mmeambiwa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Juzi niliposti kwenye WhatsApp group na nikawapostia watu ambao wanatufuatilia. Nikawaambia hivi, nikawaambia Bwana ameniambia mwenye kiburi hajui msamaha. Msamaha ni kwa ajili ya wenyenyekevu. Alafu nikaandika nikasema hivi, nimesikia waziwazi kwa sauti kubwa masikioni mwangu, injili ya msamaha ni injili ya kweli. Si kama kuna mtu anayesikiliza hapa na aliona status hiyo na akaona kwenye group la kanisa nimetuma hiyo. Kwenye group ndani sikutuma, lakini kutuma kwenye status na wengi naona walisoma. Nikasema mwenye kiburi hawezi kusamehe kabisa. Uwe na uhakika mwenye kiburi hajui kusamehe.
Ndio.
Ukiona usamehe ujue una kiburi. Alama ya kwanza kunaona kiburi, unaona jinsi gani ambavyo unaweza kuwasamehe wengine. Kama huwezi kuwasamehe wengine, una shida ya kiburi. Endelea kumwambia Mungu, niondolee kiburi, nipe moyo wa toba. Napenda sana kuna beti fulani Rose Muhando waliimba akasema, nipe moyo wa toba uliopondeka, moyo uliotulia na unyenyekevu.
Amen. Amina.
Nipe moyo wa toba, I don't know, moyo wa nyama uliopondeka, moyo uliotulia na unyenyekevu. Hallelujah.
Amen.
Aha. Kwa hiyo utakatifu Kwa nini tunatakiwa kuwa watakatifu? Kwa sababu utakatifu ndio unaofanya mwanadamu awe na mahusiano mazuri na ushirika na Mungu. Kwa hiyo ushirika na Mungu unapatikana kwenye nini?
Amina. Ni utakatifu.
Kwenye utakatifu. Andiko hilo la Waebrania 12:14 linatuonyesha wazi umuhimu wa utakatifu katika maisha ya Mkristo, na linafundisha kuwa bila utakatifu hakuna ushirika wa kweli na Mungu. Kama hakuna ushirika wa kweli na Mungu, hakuna pia mwelekeo wa kweli wa maisha.
Amina.
Mwelekeo wa maisha. Kuna maisha na kuna mwelekeo wa maisha.
Amina.
Leo tumejifunza kitabu cha Ezra sura ya 8, kipindi tunafundisha mambo ya ishara na miujiza. Nikasema Ezra akalia akamwambia Bwana, Bwana tuonyeshe njia kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Sasa maana yake ni kwamba anatafuta mwelekeo wa kweli wa maisha.
Ndiyo. Amina.
Pasipo utakatifu hakuna mwelekeo wa kweli wa maisha. Utatangatanga sana, utatembea kwa watumishi.
Akasema nimeamua kufunga.
Akasema ameamua, amewaambia wafunge kwenye mto nini? Ahava. Ili watafute kwa Mungu njia iliyo nyooka, maana yake mwelekeo sahihi.
Nyooka.
Sasa hamna namna unaweza kupata mwelekeo sahihi kama huna ushirika na mahusiano mazuri na Mungu.
Amina. Amen.
Kama huna ushirika na mahusiano mazuri na Mungu, utatembea kwa wachungaji, utatembea, utawekewa mikono. Leo nilikuwa nafundisha nikwambia kwenye eneo la ishara na miujiza, usitake kuwekewa mikono, utaota kipara wewe. Kuna saa unatakiwa uwe na imani. Kuna mtu anaguswa hata kabla hajaguswa.
Amina.
Kuna mtu anatendewa hata kabla hajatendewa.
Amen.
Kuna mtu anaponywa kabla hajaponywa.
Amina.
Ninakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana Shilloh Prayer Center Church, mahali ambapo Bwana atakutendea na atakuonea. Na my God, my God. Bwana ametupa neema, ametupendelea watu wa Shiloh.
Amen. Amen. Amen.
Bwana ametupendelea.
Amen. Kabisa.
Ametupendelea.
Amina.
Tafuta madhabahu mazuri, nenda, uone nasikiliza. Tafuta madhabahu mazuri, Shilloh Prayer Center Church, tunakukaribisha kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana atakutendea na hautakuwa kama ulivyo. Waliofika kwenye madhabahu leo ambao wanatusikia kwa njia ya redio wanao ushuhuda, na najua kila mmoja anao ushuhuda, na wengine wameshuhudia leo leo, kama huyo mwanamke ambaye mkono wake haujainuka miaka 9 ameshuhudia leo leo.
Ndio.
Yesu atakutendea. Jambo la pili, utakatifu ni kigezo muhimu cha mwanadamu kujibiwa maombi pale anapoomba sawa sawa na maandiko. Kuna wakati kwa hiyo utakatifu ndio kigezo. Yaani kati ya vigezo muhimu vya wewe kujibiwa maombi, utakatifu pia ni kigezo cha wewe kujibiwa maombi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hujibiwi maombi, kumbe wewe umefeli kwenye eneo la nini?
La utakatifu.
La utakatifu. Ukitengeneza vizuri kwenye eneo la utakatifu ndio utaona maombi yanavyojibiwa.
Amina.
Sasa na maandiko, mtu anaweza akaomba asijibiwe kwa sababu kumbe haikuwa kwa sababu hakuwa na changamoto ya kutokujua kuomba, lakini kwa sababu aliishi maisha ya uovu na kwa sababu aliishi maisha ya dhambi. Kusoma kitabu kile cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema hivi. Ngoja nisome hii. Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Hiyo mstari wa kwanza.
Amina.
Mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kuokoa. Na mimi nakutangazia pale ulipo, mkono wa Yesu haujapungua usiweze kuokoa.
Amen.
Aliokoa waliokuja leo kanisani, walio kwenye madhabahu na ambao hawajafika, aliyewaokoa wengine atakuokoa na wewe kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nasema mkono wa Bwana sio haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia.
Kusikia.
Kwa hiyo sikio la Mungu sio zito kwamba alisikii. Mungu, nimeomba miaka mingi, leo ni mwaka wa 3 hajanisikia, nimelia sana hajaniona, nimeomboleza lakini bado mambo yako vile vile. Sikio lake alijawa zito kuacha kufanya nini? Kusikia. Mstari wa pili anasema hivi, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nini na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, wala msiuone, hata hataki kusikia.
Na Mungu. Kusikia.
Kai. Kwa hiyo sio kwamba hajakusikia. Anakusikia ila hataki kukusikia. Na amekutenga na uso wake ili usiuone. Kwa hiyo jitahidi kwenye eneo la utakatifu. Ukisoma kitabu haya maandiko yanatuonyesha wazi kwamba Mungu hajaacha kusikia maombi ya watu, kwa sababu kwanza ni Mungu ambaye yupo karibu kuliko hata mavazi uliyovaa.
Amina.
Na hata kama ukitenda jambo lolote sirini, uwe na uhakika Mungu anakuona.
Ndio.
Hata kama mchungaji wako hakuoni, paroko hakuoni, padri anakuona.
Kabisa.
Haya na mazotalianto.
Amina.
Anakuona kabisa. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba Mungu hajaacha kusikia. Kwa hiyo shida sio nini wala nini, shida ni maovu na dhambi. Na kwa sababu hii nataka mtu wa Mungu mmoja amue kumpa Yesu maisha na amue kutubu. Kusoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 66 mstari wa 14, maandiko yanasema, mstari wa 18, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Huyu ni Daudi.
Ndio.
Kuna dhambi ya mawazo mabaya. Mawazo mabaya, mtu anamuona tu mdada hapo hapo anaanza kuwaza zinaa. Mtu anaona pesa ya mtu hapo hapo anaanza kuwaza kuichukua. Mawazo mabaya. Daudi anasema kitabu cha Isaya 68 66:18, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa hiyo kumbe Kusikia kwa Bwana.
Anamuona. Anamuona tu mtu anajisikia ampendi.
Anamuona tu mtu anasema ninamchukia. Niwahi kusikia, asante sana umenikumbusha hiyo. Nimewahi kusoma na binti mmoja, tukamuuliza kwa nini unamchukia huyu mtu. Alikuwa anamchukia sana, na akatuambia I hate him naturally. Yaani namchukia tu kihalisia. Yaani ameichukua naturally kwamba ni kama vile alizaliwa anamchukia.
Kiuhalisia.
Can you imagine?
Aise.
Yesu Kristo asaidie watu wake na kuwakomboa katika jina la Yesu. Lakini ndio maana tunahubiri habari za utakatifu na habari za kufunguliwa na habari za msamaha wa dhambi ili Mungu awakumbuke watu wake.
Amina. Amen.
Kwa kusema hayo, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, na namba zetu za huduma ni 0618671273, 0618671273.
Amina. Amen.
Kwa namba hizo unaweza kutupata kabisa na unaweza ukaelekezwa mahali madhabahu ilipo na ukafika bila shida. Kuna watu leo wamekuja madhabahuni kutoka Kanyerere, kutoka Mkuyuni, kutoka Nyegezi na maeneo mengine, kutoka Nyangomango, na wamefika vizuri kabisa na Bwana amewahudumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Mango mango. Amina.
Na Yesu na najua hawajajutia kwa sababu ni mahali ambapo ukifika hautajuta.
Kabisa kabisa.
Juzi tukiwa kwenye maombi ya online usiku, Mungu akaniambia hivi, na niliwaambia watu leo kwa na akaniambia, niliona Mungu ananiambia hivi, sisi aliniona Mungu anatuambia wewe ni mti uzao sana. Na nikamwambia watu Mungu ametuambia leo sisi ni miti izayo sana.
Amina.
Shilloh Prayer Center Church ni mti uzao sana, ni mahali ambapo ukifika Bwana atakutendea. Namba yetu ya huduma ni 0618671273.
Amen.
Kwa namba hiyo unaweza ukapiga simu hata hapa redioni ukatuma jumbe zako na tukasoma na tukakujibu na tukasema na wewe vile ambavyo Roho wa Mungu atatuongoza kusema. Kwa hiyo ikiwa unatokea maeneo ya Buzuruga, unaweza ukapanda bajaji zinazokwenda mpaka Maina Alliance. Ukifika Maina Alliance unaweza ukapiga simu namba 0618671273 na ukaelekezwa mahali kanisa ilipo. Utakuwa umekaribia kufika kwa sababu kanisa lipo karibu na Alliance Girls. Ama ukiwa unatoka National unaweza ukaja moja kwa moja mpaka Maina. Ukifika Maina, uliza Maina, uliza Alliance Girls kwenye boda boda, wanakufikisha mpaka hapo. Nauli ni 1000 tu. Utafika vizuri na utafika madhabahuni pa Bwana mpaka mlangoni kabisa.
Amina.
Ikiwa unatoka Kisesa, unatoka Bujingwa, unatoka Fela, watu wa Fela wanapitia Kisesa, yes. Watu wanatoka Fela, wanatoka Bujingwa, wanatoka maeneo yote hayo Kisesa, unatoka Magu, njoo na magari yanayokuja mpaka Buzuruga, shuka Buzuruga, panda bajaji moja kwa moja mpaka madhabahuni pa Bwana ni Maina, jirani na Alliance Girls. Namba za huduma ili ufike na uhudumiwe ni 0618671273.
Amina.
Kuna mama mmoja ambaye alitupigia simu Jumapili ile iliyopita kuhusu mtoto wake kwamba tumuombee, na nikamwambia nitamwombea, na Bwana akanihimiza kumtafuta siku moja. Nikamtafuta ili nimwombee, lakini akaniambia mtoto wake ametoka, atampata tena tumuombee. Nataka huyu mama kama anaweza kusikia apige simu hapa tufanye jambo moja, Yesu atende kwa mwanae, na litakuwa la baraka sana.
Amen.
Popote pale ulipo, ikiwa unatoka maeneo ya Maduka 9, unatoka maeneo ya Nyasaka, unatoka maeneo ya Kiseke, unatoka maeneo ya wapi kule kwenye soko lile wanauzauza ndizi linaitwaje? Nyasaka, Kiloleli, yes. Yes, Kiloleli. Unatoka maeneo ya kona ya Bwiru, njoo panda magari yanakuja Buzuruga, kule kuna bajaji zinakuja mpaka Buzuruga, shuka Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina jirani na Alliance Girls, Shilloh Prayer Center Church, mahali ambapo Bwana atakutendea, mahali ambapo utakutana na unabii wako, utakutana na muujiza wako, utakutana na uponyaji wako, utakutana na neema ambayo Mungu amefunua kwenye maisha yako, na Yesu Kristo atakutendea kwa namna ya ajabu na ile isiyokuwa ya kawaida.
Amina. Amen.
Ninakutangazia Yesu akuguse na ninakutangazia Yesu akutendee. Bwana ni mwaminifu na ni mwema, na tumemuona kila siku akifanya kwa watu wake, akitendea watu, akiwaponya. Nimekwambia ushuhuda ambao umefanyika leo kanisani, ilikuwa huo ndio tunaitaga uponyaji wa papo kwa papo.
Amen. Kabisa.
Uponyaji wa papo kwa Mungu anaponya watu papo kwa papo. Nilimwambia vipi ulikuwa unaabudu? Akasema siku nyingi ameacha kusali, lakini ndio amekuja. Nikamwambia sasa piga magoti nikuongoze sala ya toba. Wakati anapiga magoti Yesu Kristo akamtendea. Kuna mtu ametuma jumbe hapa, Mungu akubariki. Anasema naitwa Baraka, niko Mkuyuni, ndoa yangu iko hatarini, tumeachana. Anasema tumeachana, sijajua, naomba sana msamaha, imeshindikana. Kaya na mazotalia. Baraka katika ulimwengu wa roho, naona unasumbuliwa na roho ya talaka. Unasumbuliwa na roho ya talaka. Na roho ya talaka iko hivi, hata kama akipata mwingine akaoa itamsumbua tena. Hii ndio ile unasikia mtu ameoa wake wanne ana miaka 30.
Ndio.
Alishafukuza wake watatu au ameshachana na wake wawili watatu. Ninakuita Baraka kwenye madhabahu ya Bwana. Siku ya Jumapili panda gari. Kuna watu wanatoka, yes, this is good. Sasa huyu Baraka, kuna watu wanatoka Mkuyuni huko pia wanakuja madhabahuni na wanao usafiri wao wa kutoka huko wa kufika mpaka madhabahuni pa Bwana. Siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi mapema.
Amina.
Jumamosi mapema, Baraka unanisikiliza najua.
Asema.
Jumamosi mapema tuma jumbe kwenye namba hii, alafu tutakuunganisha na mwalimu wa zoni ya Nyegezi. Utakuja na watu wanaotoka Nyegezi, wanaotoka Nyangomango, wanaotoka Mkuyuni, wote wengi wengi ambao hawana usafiri binafsi, utakuja nao mpaka kanisani. Na ikiwa una usafiri wako binafsi, unatoka Mkuyuni, njoo moja kwa moja mpaka Buzuruga, njoo panda na bajaji zinazokwenda Maina. Yes, utafika vizuri kanisani. Ama unaweza ukapandia njia ya Bugando hii ya Igogo, ukatokea mpaka Maina, unafika vizuri. Uzuri njia ziko nyingi za kufika madhabahuni pa Bwana, na Bwana Yesu atakutendea kwa namna sio kwa ya kawaida. Ama utapiga simu hii na utaelekezwa vizuri na utafika bila shida. Inapatikana masaa yote na muda wote. Mungu akubariki Baraka. Lakini nakuombea katika jina la Yesu, na ikataa roho ya talaka isikutese tena, isikung'ang'anie tena Baraka, isikamate maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhai, ninatangaza uzima kwenye ndoa yako. Baraka, pale ulipokamata kichwa chako, Yesu Kristo akufungue ufahamu na akutendee katika jina la Yesu. Amen. Huyo anasema, naitwa Victoria, niko Iseni, naomba Mungu anisaidie mume wangu afungulie ufahamu wake, amekuwa mkali kai. Aha. Kuna kitu Mungu aliniambia natakiwa niwafundishe wanaume, na nitakisema hapa nikiwa nafundisha somo hili utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo.
Amina.
Kuna baraka na kuna saa wanaume hawajibui maombi kwa sababu ya wake zao. Maandiko yanasema hivi: enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu yasizuiliwe. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa kwenye hili eneo la kujibiwa maombi hapa, nitakufundisha hicho kitu. Nimeishia njiani leo, Ijumaa nitaendelea. Kwenye eneo la kujibiwa maombi, kuna saa unaweza ukaona hujibiwi maombi, kumbe hujaishi na mkeo kwa akili. Mke wako anataka kusuka, unasema hutaki. Kai. Ananuna. Anashindwa unakuwa mkali kama mbogo nyumbani. Kuna vitu vinataka reconciliation na maelewano na mambo kama hayo. Victoria, ninakuombea mwanangu. Najua leo sio mara ya kwanza unatusikiliza kipindi hiki. Naona hata tarehe 22 pia alitusikiliza Victoria.
Ndiyo.
Tarehe 22 mwezi wa pili. Victoria, nakuombea popote pale uliko huko unakotoka Iseni. Ninatuma nguvu mpaka Iseni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana arekebishe ndoa yako. Bwana arekebishe ndoa yako.
Fungua fahamu.
Bwana afungue fahamu za mume wako. Tangu sasa atakupenda kwa sababu ndio agizo la Mungu kwa wanaume, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Utaanza kuona matendo makuu ya Mungu. Victoria, nakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jirani na Alliance Girls. Kuna watu wanatoka Nyegezi Kona wanakuja. Ikiwa unakuja madhabahu unaweza ukatupigia simu, ukatuma message siku ya Jumamosi na ukaunganishwa na watu wanatoka mpaka wanaotokea Nyegezi Kona wakakupitia Iseni, mkaja moja kwa moja mpaka madhabahuni, na Yesu wa Nazareti, Mungu wa mbingu na nchi, atakutendea mwanangu, na utashangaa Yesu atakavyokufanyia.
Amina. Amen. Amina baba.
Victoria, Mungu akufungue, Mungu akuatamie, kwa sababu roho ya talaka ni kama inakunyemelea, lakini utakuwa hai, utakuwa hai. Lakini pia naombea familia yako Victoria, Mungu aifungue na Yesu akutendee miujiza tangu sasa katika jina la Yesu. Pendwa msikilizaji, popote pale unapotusikiliza katika jiji la Mwanza. Mama mchungaji, unakumbuka yule mama aliyeshuhudia akawa analia machozi, akasema nalia machozi ya furaha.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sema nalia machozi ya furaha, anasema imekuwa ni changamoto yake ya muda mrefu, watoto wake ni kama wana usiku walali.
Ya furaha.
Anasema sasa hivi wanalala mpaka saa 2 asubuhi. Na kuna maile
Na wakati wanaanza kuingia kanisani, mtumishi, kama unakumbuka, walipokuwa wakiingia kanisani tu wanalia sana.
wanalia sana, yes.
Mama yao akikanyaga tu madhabahuni wanalia sana.
Wanalia sana, yes.
Nimeshangaa leo nikaona wana amani, wamekaa tu vizuri, kale kakubwa kamekaa kana amani.
Yes, nimeona mtoto mmoja akakubwa yes, yes, ana amani.
Nikasema hii ni hatua.
Yesu amemfungua. Wow. Yesu Kristo ni nguvu yetu na ngome imara, msaada unaonekana tele wakati wa shida. Hatutaogopa na atatushindia. Popote pale unapotusikia, neema ya Mungu ni kubwa katika madhabahu yake na nguvu za Mungu ni kubwa.
Amina.
Kuna watu walituma jumbe zao siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna watu walituma jumbe zao nyingi sana, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha marudio. Kwa hiyo Hatukupata nafasi ya kusoma jumbe zao, lakini ninawaombea na ninaombea neema ya Mungu iwafunike. Na jumbe zao nitazisoma hapa siku ya Ijumaa pia.
Amina. Amen.
Yesu atakutendea popote pale ulipo, ulipotuma jumbe zako, ulijaribu kupiga simu, nguvu za Mungu zitakugusa. Ijumaa nitakuwa hapa na nitaachilia nguvu ya Mungu, sio kwa ya kawaida, kwa sababu itakuwa na muda wa kutosha.
Amina.
Kwa sababu ya wakati, nataka nikuombee popote pale ulipo. Nataka niachilie nguvu ya Mungu ikuguse na neema ya Mungu na rehema za Bwana zikufunike katika jina la Yesu.
Amen.
Kamata moyo wako popote pale ulipo. Kama uko nyumbani unaweza kamata moyo wako. Kama uko kwenye safari yako, kwenye gari, kwenye pikipiki na mambo yako mengine ambayo unaendelea na kazi fulani ambazo hauwezi kuacha, labda ni safarini unaendesha, nisikilize tu kwa makini, Yesu anaenda kutendea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana kama aliyesema, wenye moyo safi ndio watakaompendeza Bwana. Tangu sasa ninaachilia neema ya Mungu ndani ya moyo wako. Ninaachilia ukombozi, ninaachilia nguvu, ninaachilia kibali, ninaachilia neema, ninaachilia rehema, ninaachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee, Bwana akuatamie katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Nimekatisha maombi haya na nimemshukuru Mungu mapema kwa sababu nasikia kwenye ulimwengu wa roho, nasikia sauti kubwa masikioni mwangu. Nasikia sauti kubwa Mungu ananiambia Eriki, Eriki, Eriki. Kuna mtu anasikiliza hapa anaitwa Eriki. Kama unaweza kutuma message, tuma message 0618 12 70 0618 67 12 73. Ama unaweza kutuma message yako kwa sababu pia hatuna wakati, labda utachelewa kutuma tukawa tumetoka tumemaliza. Lakini Eric, popote pale unapotusikiliza, nasikia sauti kubwa mtu anaitwa Eric. Naona maisha yake ni kama namuona mtu ambaye amefungwa kwenye cage. Ulishawahi kuona cage ya ndege kama kasuku amefungiwa kwenye cage? Ama cage ile ambayo wanafugia sungura, cage.
Mm-hmm. Mm.
Yaani kama gereza. Namuona kwenye gereza. Katika jina la Yesu Kristo mwana, popote pale ulipo Eric, ninakuombea. Ninavunja ayo makufuri yako kwa jina la Yesu. Ninatuma msumeno wa moto wa damu ya Yesu uvunje ayo makufuri. Uvunje ayo makufuri. Uvunje hayo makufuri. By force, by power. By force, by power. By force, by power. Nguvu ya Mungu guse na rehema za Mungu zikuguse.
Amen. Amen.
Popote pale ulipo, nitaka nikuombee wiki yako kuanzia kesho uzione baraka. Wiki yako ninaibariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Naibariki Jumatatu yako.
Amen.
Jumanne yako itakuletea faida.
Amina.
Naibariki Jumatano yako.
Amen.
Alhamisi yako itakuletea faida.
Amina.
Naibariki Ijumaa yako.
Amen.
Jumamosi yako itakuletea faida.
Amina.
Jumapili utakutana kwenye madhabahu ukiwa na shangwe, vigelegele, vifijo na nderemo kwa yale ambayo Bwana amekutendea na amekufanyia kwenye maisha yako.
Amen.
Na itakuwa ni Jumapili ya kukombolewa na Yesu atakutendea maajabu na ishara ambazo hujawahi kuona kwa macho. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Ikiwa ni mtu anatoka Nyegezi, anatoka Buhongwa, njoo mpaka pana magari yanaenda Kisesa, njoo mpaka Buzuruga. Shuka Buzuruga, tafuta bajaji zinazokwenda Maina, panda bajaji za Maina, shukia kituo cha Alliance, kanisa liko karibu na shule ya Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls, hapo hapo kwenye huo ukuta ndio unakuwa umefika kwenye madhabahu na Bwana wa mbingu na nchi, utakuwa umefika kabisa, toka karibu hapo. Huyu anasema naitwa Josephina, nipo Magu, niombee mtumishi. Josephina nakuombea, lakini naona umaskini unakusumbua. Aha. Ni kama unakutafuta, unapata pesa na zinaisha bila kuona matunda. Yesu akufungue Josephina. Ninakuombea Yesu akufungue. Ninakuombea Yesu akutendee na kubariki katika jina la Yesu. Choma nauli, panda gari, sio kuchoma ni kutumia.
Amen.
Panda gari, njoo madhabahuni pa Bwana na Bwana atakutendea.
Amina.
Kuna watu wanatoka Kisesa, ikiwa utakuja kwenye madhabahu na kwa ajili ya ukombozi na kufunguliwa kwenye maisha yako, ikiwa unatoka Magu, unaweza ukaja ukapokelewa na watu walioko Kisesa wanaokuja madhabahuni na ukaja nao mpaka madhabahuni. Na Yesu wa Nazareti atakutendea kwa namna ya ajabu.
Amina.
Kuna mtu mmoja pia alikuwa anatoka Nyanguge. Yes, kwa hiyo umbali si shida, lakini pia nataka nikuombe. Nasikia moyoni Roho wa Mungu ananiambia umbali si kigezo.
Amen.
Josephina, kamata redio yako na ukamate moyo wako. Sasa naachilia nguvu ya Mungu mpaka hapo kwako. Naachilia neema, naachilia upako. Naachilia moto wa Yesu Kristo kufunike. Naachilia radi ya damu ya Yesu Kristo ikufunike. Uwe hai Josephina, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai na uishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Josephina, uwe hai, magonjwa hayatakugusa wala umaskini hautakutesa tena. Umekuwekwa uhuru na damu ya Yesu. Ikiwa umetusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho, Na umesikia pia kuhusu utakatifu na maisha matakatifu, maisha ya kuacha dhambi na uovu. Na ulikuwa unaabudu na baadaye ukarudi nyuma, ukaacha tena mambo ya ibada. Nataka nikupatanishe na Mungu, lakini pia nataka nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana kwa ajili ya malezi ya kiroho.
Amen.
Yes, kwa ajili ya malezi ya kiroho.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu mchungaji mwema ni yule ambaye anaweza akawacha kondoo 99 akaenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea.
Amen.
Na ikiwa hujawahi kuokoka na unataka kumpa Yesu maisha, unaweza kutuma message baada ya maombi hayo ukasema nimeokoka. Sema Bwana Yesu. Nataka turudie wote kwa pamoja na walioko nyumbani. Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa.
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa.
Asante Yesu kwa kifo chako.
Asante Yesu kwa kifo chako.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Ni huru tena.
Ni huru tena.
Ni huru mimi.
Ni huru mimi.
Ni huru mimi katika jina la Yesu.
Ni huru mimi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye miguu yake ina shida. Anasikia ganzi kwenye miguu. Unatusikiliza hapo lakini unasikia ganzi kwenye miguu. Ganzi, ganzi, ganzi. Sasa naachilia radi na moto wa Yesu mpaka hapo ulipokanyaga.
Amen.
Moto ukufikie mpaka hapo ulipokanyaga.
Amina.
Kwa jina la Yesu, uwe huru. Uwe huru. Uwe huru.
Amina.
Uwe huru.
Amina.
Uwe huru.
Amina.
Uwe huru.
Amen.
Uwe huru.
Amen.
Uwe hai.
Amina.
Uwe hai.
Amen.
Uishi kwa jina la Yesu.
Amina.
Mafungamano yote ya kipepo yamekamatwa na damu ya Yesu. Ninakuombea neema ya Mungu ikufunike. Ninaachilia rehema za Bwana zikuatamie.
Amen.
Ninaachilia nguvu ya Mungu ikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Msikilizaji ambaye labda ndio kwanza umefungulia redio yako, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Evangelist and Apostle. Evangelist maana yake ni mwinjilisti, apostle maana yake ni mtume. Bwana amenipaka mafuta katika maeneo hayo, nitamtumikia.
Amina.
Maandiko yanasema Bwana akawaita wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wengine kuwa wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Amen. Watakatifu.
Kwa hiyo katika huduma hizo tano Bwana amenibariki na kalama hizo na huduma hizo, na ndizo ambazo Bwana ananitumia katika hizo.
Amina.
Lakini Bwana amekuwa akinitumia katika unabii na mambo mengine kama hayo. Lakini Yesu anaweza kukusaidia na kukukomboa kabisa. Kwa hiyo namba zetu za huduma ni 0618671273. Ni namba ambazo utahudumiwa na Mungu atakubariki na kukufungua.
Amina.
Ikiwa pia unatufuatilia kwa njia za mitandao kupitia mtandao wa YouTube, unaweza ukaandika Shilloh Prayer Center and Church ama ukaandika Evangelist Emmanuel Panuel. Au ukifungua utatupata kabisa, utakutana na shuhuda nyingi, ibada mbalimbali, mifululizo ya masomo mbalimbali ambayo Bwana ametupa neema ya kufundisha, na Mungu wa mbingu na nchi atakutendea kabisa, na rehema za Bwana zitakuwa na wewe na hautakuwa kama ulivyokuwa zamani. Kiufupi, hautazuiliwa tena.
Amina.
Kwa hiyo nakukaribisha tena kutusikiliza mahali hapa siku ya Ijumaa, mida na masaa kama haya, na Bwana atakutendea. Tunaanza saa 2:15 na nguvu za Mungu zitakugusa. Wacha nikuage msikilizaji wangu pote pale ulipo kwa kukuombea. Neema ya Yesu ikufunike na nguvu za Mungu zikuatamie. Rehema za Mungu zikutunze na kukuhifadhi maisha yako yote katika jina la Yesu.
Amina.
Moto wa Yesu uingie mifupani mwako na kukufanya kuwa hai.
Ndio.
Mwenye magonjwa, magonjwa yamekamatwa na yamekanyagwa na damu ya Yesu. Mwenye madeni, madeni yamekamatwa kwa jina la Yesu. Bwana atakupa njia ya kulipa, maana maandiko yanasema mwenye haki hukopa na kulipa. Bwana akufungulie malango na njia za kulipa. Ambaye ndoa yako inaleta shida, Yesu Kristo atarekebisha ndoa hiyo.
Amina.
Ninatuma nguvu za Mungu mpaka nyumbani kwako na neema ya Mungu ikufunike, ikuhifadhi salama katika jina la Yesu. Uwe hai. Amen.
Amen.
Bye bye. Shalom, shalom.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.